Guys, welcome again hapa Danger Beats Media with me super presenter Wekula Winfrida, na leo nakuletea show ba mkubwa. Huku ni wapi? Na unavyoona hapa tuko forest. Hii ni Malava Forest yenye iko on your way from Webuye to Malava Town. From here nataka nikupeleke moja kwa moja to Malava Town tupate kujua ni nini hufanyika Malava, watu wako Malava wanashughulika na nini, and everything that you need to know utazipata hapa Danger Beats Media. Huku ni wapi? Je, unataka tuangazie nini? Ni nini unafurahia kuona Malava? Ni wapi hujui Malava? I will take you one by one kwenye places Malava. Thank you. So guys, from hapa Malava Forest nataka niwapeleke moja kwa moja hadi Malava Town tukaweze kuinteract na wanabiashara. Kuna mama mboga, bodaboda, watu wa vinyozi na music production. Acha tuende moja kwa moja tuwaongeleshe, tuone wanasema nini. So guys, hapa tumeingia Malava Town na unapoona hii ni Total Filling Station ambapo watu wa bodaboda huchukua hapo mafuta. Tutaongea nao moja kwa moja waweze kutuelezea mengi kuhusu Malava. So guys, leo nimepatana na mtu wa nduthi hapa Malava Town. Nataka atueleze kazi ya bodaboda inampelekaje. Habari yako ndugu?
Mzuri.
Labda unielezee unaitwa nani?
Mimi naitwa Mantimo.
Mantimo. Kazi ya bodaboda hapa Malava iko vipi?
Kazi ya Malava hapa potapota pa tunajaribu kutoka juu, kuna changamoto tu kidogo kidogo tu, lakini tunafaulu.
Lakini inakupea kitu kwa meza?
Inaletaka kitu kidogo.
Sawa sawa. Na labda kazi ya bodaboda tukiipea alama 10 hapa Malava, out of 10 utaipea ngapi?
Hapa ni kama naweza ipaa kama tano hivi.
5.
Tano.
Lakini iko sawa, watoto wanakula, hata saa zingine unaweza rudi na Blue Band.
Iko sawa kidogo, hata nikienda nyumbani narudi na kitu kama kanyama, kaunga hivi watoto wanafurahi kidogo.
Asante sana Mantimo.
Mzuri,
Labda uniambie kwa majina unaitwa nani?
naitwa Mercy Chelaga.
Masi. Naona unauza mboga. Biashara ya mboga ulianza lini?
Ilianza 2012 lakini saa hii inatupeleka mbaya hadi January. Tuko mbaya sana. Watu wa samaki ndio wanauza vizuri saa hii.
So unasema sasa hivi watu wanakula samaki na nyama.
Wanakula samaki na nyama na kuku. Sisi watu wa mboka tuko chini sana.
Lakini tunaomba watapata watakula. Sasa unajua sasa hii ni sherehe sherehe hivi. Sukuma saa zingine haitest vile inafaa.
Haitesti saa hii, managu ndio tunauza kidogo, samaki wanauza, nyama wanauza, hadi January ndio tuuze vizuri.
Okay. So biashara ya mboga tukiipea hapa Malava alama 10. Kwa alama 10 unaipea ngapi?
5.
5. Lakini hapo awali.
Tulikuwa tunapea 10.
Asante sana mama.
Asante.
Nimeshukuru.
Haya.
Asante. So guys, this is Malava. As you can see, it's a fast growing town. Kuna ghorofa zenye hazijaisha, kuna zenye zinajengwa, kuna zenye zinapakwa. Malava is a nice town, it's a fast growing town na unaona watu ni wengi wako biashara zao. So biashara ya samaki generally inakupelekaje Malava?
Biashara imerudi chini, price imepanda, wateja ni kidogo, imerudi chini kidogo.
Sasa biashara ikirudi chini unaona ni hasara kiasi. Sasa labda watu wa samaki wananunua kuanzia period gani, mwezi gani?
Disemba.
Disemba. Yeah. So Joshua anatuambia biashara ya samaki inaenda sana Disemba, Christmas, sherehe. So guys, huku ni wapi? Nimekutembeza, umeona bodaboda, umeona samaki, umeona mboga. So biashara Malava, kama ni mama mboga wanasema biashara si nzuri. Watu saa hii ni festive season, wanachoma mbuzi, wanachoma kondoo, wanachoma nyama hapo.
So biashara iko chini. Tumezunguka, tumeona samaki, tumeona chips, tumeona mboga, tumeona bodaboda, tumeona kila kitu. As per my opinion, Malava ni mahali unaweza kaa. Kama ni wewe mtu unatafuta biashara, kuja Malava. Tuko na police station, usalama iko sawa. Tuko na shule hapa hivi karibu, tuko na Malava Girls, Malava Boys, Isanjiro Girls, Malava Primary, and unaweza kuja ukainvest Malava. Malava kuna watu tofauti, kuna different tribes, kuna Waluhya, kuna Wakamba, kuna Wakikuyu. As in, Malava ni peaceful place, unaweza kuja na ukafanya biashara yako. So guys, hii imekuwa show yetu ya Huku ni Wapi, na leo nimekutembeza Malava. Umeona chakula, umeona biashara. Actually kitu naweza sema chakula ya Malava iko lit. Kama ni mahindi iko lit, ni tamu. Wanabiashara wanajua kuongea na watu, they are welcoming. I can advise you, kama ni biashara, kama ni mahali pa kukaa, unaweza kuja Malava. Generally Malava imekuwa amazing. So hapo kwa comment section unaweza niambia ni nini umeona Malava, ni nini ungetaka kuona. Follow hapo Danger Beats Media, alafu unaweza taka tuende wapi next. Hapa imekuwa Huku ni Wapi, tumekupeleka Malava. Hapo kwa comment section niambie unataka nikupeleke wapi next. Your wish is my command. Follow, like and comment.